Hifadhi ya mazingira ni juhudi za kibinadamu zinazofanywa ili kuhakikisha ulimwengu usiharibiwe na utendaji kazi wake, bali uweze kuwafaa wao na vizazi vijavyo. Hali ya uharibifu imekuwa kubwa katika nyakati hizi, ambapo imepelekea ukosefu wa mvua, na hii imepelekea kuanguka kwa kilimo duniani na kusababisha njaa kwa baadhi ya maeneo. Mkoani Morogoro, wadau mbalimbali wa mazingira wanaendelea na jitihada za kuhakikisha wanaurejesha uoto wa asili ambao umeharibiwa kutokana na shughuli za kibinadamu ikiwemo shughuli ya kilimo. Wanawake watumishi wa shirika la Mzinga kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamepanda miti 3800 pembezoni mwa bwawa la Mindu, ikiwa ni mwendelezo wa siku ya wanawake duniani.
Shughuli ya leo ni mwendelezo wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Tulikuwa tumeazimia kupanda miti tarehe 7 mwezi wa 3 kabla ya maadhimisho yetu, lakini kutokana na changamoto ya hali ya hewa tukashindwa. Baada ya mvua za juzi na jana, tukaona ni siku mwafaka ya kupanda miti. Kupanda miti 4200, lakini kwa leo tumefanikiwa kupanda miti 3800. Kwa hiyo kwa pamoja haya ni zoezi la wanawake wa shirika na upande wa kikosi mazao.
Miti milioni 2 inahitajika kupandwa pembezoni mwa bwawa la Mindu, kama anavyoeleza Mhandisi Rashidi Bumarwa ambaye ni mkuu wa kitengo cha mazingira, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro.
Na hapa ni mwendelezo wa zoezi ambalo tulilianza tarehe 9 Disemba mwaka 2020. Lengo likiwa ni kupanda miti milioni 2 kuzunguka hifadhi ya bwawa la Mindu. Kwa hiyo leo tumeshirikiana nao, tumepanda miti karibu 3,800 katika hifadhi hii. Tunachofanya ni kuhamasisha jamii kushirikiana nayo katika uhifadhi wa mazingira. Kwanza kupanda miti rafiki ya mazingira, alafu pia kupunguza uchomaji wa misitu, uchomaji wa mioto, shughuli ambazo haziruhusiwi kimazingira. Vyote hivyo vinachangia kuleta mabadiliko ya tabia nchi. Ingawa mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho ni kikubwa cha kidunia. Unaweza ukajikuta wewe hapa unahifadhi, lakini jirani yako kama hifadhi, unakuta yale madhara yanayotoka kule yanakuathiri na wewe. Kwa hiyo tushirikiane nchi nzima, dunia nzima kwa pamoja kuhifadhi mazingira na kutunza vyanzo vya maji.
Uhifadhi wa mazingira hasa kwenye vyanzo vya maji unasaidia upatikanaji wa huduma ya maji kwa urahisi. Beti Mwansasu anaeleza umuhimu wa maji katika maisha ya kila siku.
Mwanamke na maji kwake ni muhimu sana. Yaani kwetu wanawake ni wote, lakini kwa wanawake tuna shughuli nyingi sana ambazo zinatumia maji. Na hivyo maji ni muhimu kwetu, ndio maana tumepata mwitikio mkubwa ili tuje tushiriki katika upandaji wa miti, kwa sababu tunajua miti ndo inahifadhi, ni uoto asili ambao unasaidia kwenye vyanzo vya maji. Sababu zinazosababisha upungufu wa maji kwenye chanzo chetu hiki cha maji hasa cha Mindu ni kutokana na watu wakazi ambao wanachepusha maji kuelekea labda kwa ajili ya umwagiliaji, pia ukataji wa miti kwa ajili ya mkaa, pia wengine wanachoma moto kwa ajili ya kuandaa mashamba kwa ajili ya kilimo, vitu ambavyo vyote hivyo kwa ujumla vinapelekea uharibifu kwenye vyanzo vya maji.
Licha ya upandaji wa miti maeneo mbalimbali, Luteni Kanali Tizon Tweve ambaye ni kaimu meneja wa utafiti na maendeleo shirika la Mzinga anasema kuwa kuna ulazima wa wadau wa mazingira kufuatilia miti inayopandwa.
Swala la kupanda miti lisiishie tu kupanda miti alafu ukapotea ukaitelekeza. Kwa hiyo miti ni kama mtoto, kwa tofauti kidogo kwamba ukishapanda mti una jukumu la kuutunza, na adui mkubwa wa miti unakuta sana sana inakuwa ni moto, si ndio? Lakini hata baadhi yetu binadamu sisi tumekuwa ni maadui wa miti. Mti bado mdogo unaukata bila hata sababu yoyote. Kwa baada ya zoezi hili likishakamilika, basi tujue tuna jukumu la kuitunza hii miti.
Baada ya kupanda huwa tunaifuatilia, na wakati mwingine hata zoezi la umwagiliaji huwa linafanyika. Kwa hiyo sisi hatupandi miti ili kwamba ile miti ionekane kwamba watu wamepanda miti wamepiga picha wakaondoka. Hapana, tunapanda miti kwa maana ya kutunza mazingira.
Mwaka wa jana zaidi ya miti 200,000 iliungua kutokana na shughuli za kilimo pembezoni mwa bwawa la Mindu, Hapa wito unatolewa kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa bwawa hilo na kufanya shughuli za kilimo.
Na mwongozo ambao unatuambia tusifanye shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 kwenye mito na ndani ya mita 500 kwenye hifadhi ya bwawa. Kwa hiyo tupunguze kilimo kile cha mboga mboga ambacho ndo huwa kinatifua udongo na mvua zikinyesha zinabeba lile tope linapeleka katika bwawa au kwenye mto. Kwa hiyo tukifanya kilimo rafiki kwa mazingira itatusaidia kuhifadhi vyanzo vya maji na kutunza mazingira.
Tuache kulima karibu na vyanzo vya maji ili lengo lile la Mheshimiwa Rais la kumtua mwanamke ndoo kichwani liweze kufanikiwa. Pia tusichome moto maeneo ya mashamba yetu, hasa maeneo ambayo watu wamepanda miti.
Kwa hiyo niombe wananchi, jamani, tuheshimu vyanzo vya maji. Pia tuheshimu mazingira, maana mazingira ni uhai, ni uhai wetu. Maji ni uhai, mazingira ni uhai.
Juni 5 kila mwaka, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa liliadhimia kuwa ni siku ya mazingira duniani. Kila mwaka shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa huja na kampeni yake. Mwaka huu 2023 wamekuja na kampeni inayoangazia masuluhisho kwa uchafuzi wa plastiki ambayo imepewa jina la Komesha Uchafuzi wa Plastiki. Jina langu ni Musa Matiasi.